Madaktari wanasema sigara ina kemikali zaidi ya 400, Sheikh. Kemikali maana yake sumu. Sigara ina kemikali zaidi ya 400. Madaktari ndio wanaosema hivyo, sio Sheikh Ali hapa wala sio Sheikh Uwesu wala sio Imam Shaabani Mponda. Madaktari wanasema sigara ina kemikali zaidi ya 400 ambazo zina uwezo wa kudhuru afya ya mwana wa Adam. Na yafuatayo ni baadhi ya maradhi yatokanayo na utumiaji wa sigara. Hebu yasikilize vizuri, alafu utaangalia mwenyewe uendelee na uvutaji wa sigara au uache. Wanasema madaktari, kwanza, sigara inasababisha wanasema inasababisha magonjwa ya macho, kutoona vizuri au kutoona mbali. Sigara inasababisha magonjwa ya macho. Mtu akiwa mvuta sigara sana, baada ya miaka kadhaa macho yake yatapoteza nuru, Sheikh. Ima atakuwa haoni vizuri au atakuwa haoni mbali. Pia wanasema sigara inasababisha magonjwa ya masikio, kutosikia vizuri au kutosikia mbali. Maana mtu mwingine anasikia vizuri, lakini ukikaa mbali kidogo tu hakusikii. Tumswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasababisha magonjwa ya masikio, kutosikia vizuri au kutosikia mbali. Sallu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wanasema madaktari, sigara inasababisha kung'oka nywele. Yaani nywele za mvuta sigara si ajabu ukazikuta zimelainika lainika, zimekuwa kama za mtu aliyeathirika na upungufu wa kinga mwilini. Si tunajua mtu akiathirika na ule ugonjwa ukimwi, upungufu wa kinga mwilini, ukishakuwa umemuathiri, tunaona hata zile nywele zake zinakuwa zinalumbujika, lumbujuka, sijui kulumbujuka, sijui kulumbujika, Kiswahili cha kina Sheikh Ali hapa. Tumswalie Nabii Muhammad. Kwa hiyo sigara inasababisha maradhi mengi Waislamu. Pia sigara, wanasema madaktari, inasababisha magonjwa ya ngozi, kukunjiana kwa ngozi. Si ajabu leo ngozi ya mvuta sigara ya kijana wa miaka, kwa mfano miaka 25, miaka 30, si ajabu leo ukakuta ngozi yake kama ya mzee wa miaka 100 au miaka 150, inakunjiana kunjiana ile ngozi yake. Lakini pia wanasema madaktari, sigara inasababisha kansa. Kansa kwa sisi Waswahili tunaita saratani. Sigara inasababisha saratani ya mdomo, saratani ya ulimi, saratani ya mapafu, saratani ya mifupa, mpaka kuna saratani ya damu. Hiyo ndio hatari zaidi.